Hii ni meza ya uchambuzi wa yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu DRC Congo. Mimi ni Hussein Kubwa, wewe kama Mkongomani usikose kusubscribe chaneli hii kuungana na mimi kuyajadili yale ambayo yanayoendelea nyumbani. Leo nimeenda Uvira kuangalia nini ambacho kinachoendelea na urahisi wa M23 waliokutana nao kuingia kwenye mji huu ambao tunautegemea na kutangaza kwamba wameuteka, na hivyo wakatangaza tena kwamba wameondoka kutokana na oda ya Marekani. Hawa ndiyo mabeberu, na hizi triki zinazochezeka kwenye hii michezo ya vita huwa zinaletwa na watu kutoka Europe. Mataifa haya makubwa kutoka Europe na Marekani ndiyo yanayoleta hizi fujo kuhakikisha miji yetu ya Afrika iwe na vurugu, na lengo lao ni kupora mali. Sasa nini ambacho kinachoendelea ndani ya uwanja wa vita hapo Kongo? Kwa mimi nilivyofanya utafiti wangu kuangalia baadhi ya taarifa, nimekuja kugundua kwamba hapa Goma kuna makundi manne ya kijeshi, yani ya kivita yapo hapa, sio Goma. Hapa Uvira kuna makundi manne ya kivita. Kundi la kwanza ni kundi la Wazalendo ambalo kila mtu anajua kundi la Wazalendo lipo haya maeneo ya Sud Kivu, na kundi lingine ambalo lipo hapa ni kundi ambalo limetoka Burundi. Kuna kundi la kijeshi ambalo limeingia hapa Uvira, limekuja kuingia kwenye haya mapigano ambayo yanayoendelea hapa Uvira. Kundi lingine ambalo lipo hapa ni kundi la wanajeshi FARDC, ni kundi la taifa letu la Kongo, na kundi lingine ambalo ni la Watusi waasi hawa M23. Huu urahisi ambao ulio kuwepo hapa na kuwafanya hawa M23 kuingia kwenye hili eneo ambalo sisi yani tunalipenda sisi, tunategemea hili eneo sisi watu wa Sud Kivu, na hapa kuna mali nyingi sana, na ndio maana wamekuja hapa kuliteka ili eneo ili wachukue madini na vitu vingi ambavyo vipo hapa. Huu urahisi wameupata wapi? Kabla ya hao watu hawajaingia Uvira, kulikuwa kuna mgogoro kati ya Wazalendo na jeshi la wananchi FARDC. Walipigana huko Sange, maeneo ya Sange huko, na hivyo kuna watu ambao wamekufa kutokana na haya mapigano ambayo yalikuwa yakiendelea, kwamba Wazalendo wanapinga kile ambacho wanachokisema FARDC. Kwanza walianza kupigana wao kwa wao, yani tulianza kupigana sisi kwa sisi, baadaye wakadeploy haya mengine majeshi ya Burundi kuja kuintervene au kufanya kama msaada, na hivyo waliwapa M23 nafasi ya kuingia hapa na kuona kwamba wana nguvu ya kuchukua huu mji na kutangaza kweli kwamba wameuteka mji wa Uvira ambao itakuwa ni hatari sana tukiupoteza huu mji. Hapo nafasi ya Kongo kuingia kwenye mikono ya hawa M23 itakuwa inapanuka kabisa, na hivyo sio habari njema kwa sisi Wakongomani. Sasa kitu gani ambacho kinacho wafanya hawa Wakongomani ambao ni FARDC pamoja na Wazalendo kupigana? Unajua kwenye hili jeshi hili la wananchi kuna mchangamano wa vitu vingi sana, na hata majeshi ambao wapo kwenye hili jeshi, yani watu ambao wapo kwenye hili jeshi huwa hawana maelewano. Ukiangalia mifumo ya jeshi la Kongo ni jeshi dhaifu sana, na hata hivyo Kongo nchi nzima hatuja invest kwenye masuala ya silaha zile za kivita. Ukiangalia wa M23 ni watu ambao wana silaha nzito sana. Hawa watu wana nguvu, mtu asikudanganya. Hawa watu wanatumia silaha nzito sana. Sasa kwenye system ya jeshi la sisi Wakongomani kuna uhaba wa silaha. Yaani silaha zipo, lakini sio zile silaha ambazo hawa watu wanakuja nazo, kwa sababu hawa watu ni kundi ambalo limepandikizwa. Kwa hiyo wanapewa yani nguvu na hawa mabeberu kutoka nchi hizi za Ulaya na Marekani Kuhakikisha wana silaha za kutosha za kuhakikisha kile ambacho wanachokitafuta wanakipata. Hivyo wana pesa, wanashawishi vijana kuingia kwenye hilo kundi lao, kuliongezea nguvu. Maana kuna wakati wao wanapigwa, wanauawa, lakini unaangalia nguvu zao zinarudi, wanakuwa wanasumbua miaka baada ya miaka. Kwa hiyo nguvu zao sio nguvu za kawaida. Wanapewa hela, wanapewa vitu vingi ambavyo vinavyowasaidia wao kumaintain kile ambacho wanachokipigania kwa upande wao. Sasa changamoto ambayo tunayokutana nayo ni jeshi la wananchi la Kongo ambalo ni FARDC. Kuna mgawanyiko humo ndani, na hivyo uhaba hata wa silaha za kupambana nazo vita zile ngumu zile nzito, na ule umoja haupo kwenye hili kundi ambalo ndilo lingekuwa kundi namba moja kulipigania taifa. Na mtu ambaye angefanya oda ya kuhakikisha ili jeshi lina nguvu ni rais wa Kongo. Na haya machafuko yote ambayo yanayoendelea, inabidi kwa upande mmoja au mwingine tumlaumu rais ambaye yupo madarakani. Kwa nini jeshi lake limekuwa halina nguvu na hawa M23 wanapata nguvu hizi nyingi kuweka nchi yetu iwe kwenye hali ya wasiwasi mara kwa mara? Nini anachokifanya? Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea hapa nyumbani na ni huruma sana. Nchi kama ya Kongo inaendelea kuwa na vita, yani takriban miaka 30 vurugu zipo. Na kainchi ambako kanakotusumbua ni kainchi kadogo sana. Ukiangalia hata population yake ni ndogo, sisi ni watu ambao tuna watu wengi sana. Na changamoto nyingine ambayo mimi nitaenda kutaja kuhusiana na hizi vurugu ni hili jeshi, yani hili kundi la wazalendo. Kundi la wazalendo lina uhaba wa support, yani support kwa kusema kwa upande wa mtu kama amejitolea, lakini kama hana chochote anachokipata, huwa ni mtu ambaye anaweza akabadilika, kwa sababu ukikosa kupata chochote kwa kile kitu ambacho unachokipigania, hiyo nayo inakuvunja moyo wewe kama mwanadamu. Sasa hili kundi la wazalendo ni kundi ambalo halina support yoyote ile kutoka kwenye serikali ya Kongo. Yaani Kongo labda ina part ambayo ina play kuwalipa hawa ambao wanaopigania haya maeneo, hakuna mshahara, hakuna kitu chochote. Yaani njaa imo humo ndani, mtu anaenda kupambana, hana chakula cha kutumia nyumbani kwake, familia inakufa na njaa. Kwa hiyo changamoto kama hii inakuta hawa ambao wanaopigana kama wazalendo. Sasa uzalendo wao unapotea kutokana na hizo changamoto za njaa, familia zao kupata matatizo, na ndio maana nguvu za wazalendo nazo zinakuwa hazitoshi kuhakikisha wana wamudu hawa M23 ambao wana nguvu kama nilivyowaambia kwenye mistari ambayo niliyotaja hapo nyuma. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana na siwezi nikazungumzia kuhusiana hili jeshi la Burundi ambalo limepandikizwa hapo Uvira, limekuja kufanya nini na lengo lake ni nini, lakini ninavyojua kwamba wazalendo wao wanapigania Uvira isiingie kwenye mikono ya hawa M23. Na kwenye kundi la jeshi la wananchi kuna mgawanyiko, hivyo inakuwa ngumu sana hawa watu kuwaamini. Hivyo njaa kwenye upande wa njaa na kukosa mishahara kwa watu ambao wanaojitolea kama wazalendo ni changamoto, na maelewano kwenye kundi la FARDC ambalo ni kundi ambalo sisi tungetegemea kufanya mambo mengi sana, kwa maana wao wanaweza wakapata silaha, kwa maana wao wanaweza wakapata nguvu kutoka huko serikalini na wakahakikisha kwamba usalama upo kwa raia ambao hawana hatia, wanauawa, wanaoambiwa, wengine wanapoteza mali zao hapa hapa Uvira. Na hivyo Uvira ni eneo ambalo sisi Wakongomani inabidi tulilinde kwa nguvu zetu zote, kwa hali na mali. Maana wakichukua ili eneo wakalitawala, basi ujue Kongo nchi yetu imeingia kwenye sehemu mbaya sana, tofauti na miaka yote iliyopita. Cha kufanya hapa mimi nafikiri ni tuiombe serikali yetu ya Kongo isupport ili kundi la wazalendo Na ilifanye kama pati ya jeshi ambalo linalotegemewa nchini kwetu. Hapo ndipo tutaanza kuona unafuu wa yale ambayo yanayoendelea Kongo mara kwa mara na kuiona taifa letu na wananchi wetu, ndugu zetu kuuawa kikatili, damu kumwagika mara kwa mara na hivi vikundi ambavyo vinaodai kwamba wao ni Wakongomani, na tunavyojua hawa sio Wakongomani. Huwezi ukamuua mwananchi mwenzako kwa kusema kwamba unadai haki. Kudai haki serikalini haina haja ya wewe kwenda kuua watu ambao wapo manyumbani, watu ambao wapo madukani, watu ambao wanapambana na maisha yao. Hawa ni maadui, hawa ni majambazi na lengo lao ni kuichukua nchi. Na hivyo wana nguvu na wana watu ambao wanawasapoti. Kwa hiyo tusipoungana sisi Wakongomani, hii nchi tunaweza tukaipoteza, lakini muda bado upo. Jeshi la Kongo, Tshisekedi rais wetu, hili swala la hawa watu wanaoendelea kuteka miji yetu sio kitu kizuri kwa maendeleo ya nchi na kwa ustawi wa jamii. Mimi ni Hussein Kubwa nikitoa nakala hii ya uchambuzi wa yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu, maana mimi yananiuma. Wewe Mkongomani, usisahau kusubscribe chaneli kama hii, kuchangia mawazo yako kwa kile ambacho nilichokiongea. Sina information zote zilizokamilika, maana na mimi nafanya uchunguzi, nafanya utafiti. Kwa hiyo lolote ambalo nitakuwa nimekosea, basi tutarekebisha baadaye. Asante sana kwa usikilizaji wako, na wewe kujiunga na mimi umefanya kitu cha maana, wewe kama Mkongomani. Asante sana.